Hi guys, my name is Brianna.
And I'm Kyle. And most of you guys watching us right now know us because of the video that we released maybe a week or so, that updating guys about our life, because she's my sister and I'm his brother, and we updated you guys on our current lifestyle, on our current life right now. And everything we said on that video was true, and we didn't lie about anything.
Yeah, we did not lie. So that video tuli-upload ndio mtu show support, but in return mlitu show hate, which is not right. Hiyo story ni ukweli na like hakuna kitu tumedanganyana. We are true to ourselves and we love each other.
And most people like wamekuwa wakiuliza this question, do our parents mean, except the deadbeat, does her parent know and my parent know?
Wait,
Okay, like tulia kwanza, like he's a deadbeat, so
wait. He's not a deadbeat.
chill, like tumalize like video kwanza. Okay, like most people like wamekuwa wakiuliza, do our moms know? Okay, my mom knows juu nilipatana naye like na nikamwelezea kila kitu, and she was devastated. She didn't like that she's my sister na mdate, but nikamwelezea kila kitu, how we met and everything, though her feel right kama ni right, unaona, but she can't do anything na she's in full support because we are grown ups. Just that, like nimeambia kila mtu mwenye anatuwatch, don't show us hate, show us love. We are grown ups and we know what we are doing. Tukiamua like kupenda nani in this life, you can date anyone you want. You will see, you can date anyone you feel like dating. So we don't want that hate train. That hate train is becoming so large, but pia like tuko na so many supporters, and we want to thank all our supporters for showing us love in everything that we are doing. Thank you. Na about that situation about me contacting like that my deadbeat dad, nona hakuna kenye aliongea. I've never even spoken to him, unaona. Hadi hii time yote hii video ameona everything, hakuna like ajanipigia in any such way, unaona. So tukiwaambia like nikiwaambia the hate should be on him and not on us, unafaa like kunibelieve, unaona.
I don't see any point that you should say dad ni deadbeat. Personally, amenilea na amenikuisha hapa campus, yeye ndo analipa fees yako. And then kwa zile za dad is deadbeat.
Zisikia, mi sijakataa, yeye amekulipia kila kitu, like amekuwa na yeye like akigrow, but kwangu ni deadbeat.
Hapana, hapana babe.
Hajakuwa in any of my graduation, hajakuwa in anything.
Ah ah.
Like mi nikikwambia ni deadbeat, like unafaa like kuona hivyo.
Hapana, mi sifai kuona hivyo.
Nimegrow nikiwa peke yangu bila anyone, unaona. I needed a father figure, he wasn't there. Hadi saizi haongei kuhusu our relationship na kenye alifanya. So guys, acha like tulia.
Sisi sasa si haongei juu sisi ni wakubwa.
So let me tell you guys, let me shock you. So this person even went further ahead and even gave us the same names. Hiyo ni nini kama si like kuwa deadbeat? Like anawezaje tupatia like the same names na anajua kenye alifanya? So like it's either you choose me or you choose him, unaona? Ni nani utachoose? Unaona? Una choose nani? Mimi like vitu zenye nimepitia and everything.
Sasa si ninawapenda nyinyi wote, but sasa ni nini? Si nyinyi wote you are my blood. I love you.
Hapana, like kenye nimepitia, acha nikuambie like babe, kenye nimepitia like mimi like kenye nimepitia, my life has been so hard.
Nyinyi nawapenda.
Hakukuanga there for me, unaona? Time nilikuanga na struggle like shule, like kila mtu akivizitiwa like na their father, mimi sikuanga na mtu. Sasa hebu ona hiyo nini yote. What's that?
Sasa hiyo siku kuwa deadbeat. He's a very busy man akitafuta pesa.
Hiyo ni kuwa deadbeat, like alihepa like in my life.
Anatafuta pesa.
Babe, ni utachagua nani?
Mimi ama ni yeye utachagua?
Sinawapenda nyinyi wote. Ni nini? Mi nawapenda nyinyi wote. Mbona una act as if
Babe, nani utachagua? Ni mimi ama ni yeye? Be serious. He's a deadbeat and you know it. Nilikuelezea kila kitu. Tuko na the same names. Hiyo ni
Babe, mi nawapenda nyinyi wote.
but unachagua nani? Mi najua amekuwa hapo like in your life, but kwangu hajakuwa.
Sasa babe, si you just forgive him. Si maybe alikuwa busy akitafuta pesa.
He was never there in my life bana.